Hii ni Mtoro TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه والتابعين سبل الله ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nitambue uwepo wa kila mmoja kwa nafasi yake, lakini akhusu bidhikri, nitamtaja kwa upekee Sheikh Jongo ambaye kama alivyotuambia Sheikh wa mkoa jana Magomeni Mapipa ni katika wazee ambao ukiwaona unamkumbuka Mwenyezi Mungu. Na haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa, ya Rasulullah, ayu julasaina afdal, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, tukitaka kukaa basi tukae na nani? Mtume akasema, man dhakkarakum billahi ru'yatuhu wa zada fi ilmikum mantiquhu wa dhakkarakum bil akhirati amaluhu. Huyu ndiye mtu wa kufanya nini? Wa kukaa naye. Na Allah subhanahu wa ta'ala amembariki vitu vingi sana. Kwanza ukiongea naye lazima kama una stress, stress zote zinaondoka. Ukiongea naye hata kama una stress, stress zote zinafanya nini? Zinaondoka, kwa sababu maneno yake ni chemchemu ya furaha. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba autawilishe umri wake, amzidishie afya, tuendelee kuwa naye katika hadhara hizi za Mtume Muhammad. Ndugu zangu, wakina mama, tusikilizane. Kama kuna mtu anaweza akaenda kule, manake raha ya maneno basi yasemwe penye utulivu. Hivi ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa hadhara ya Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume hapa tulipo anatuona, na ufahamu huu ndio ufahamu alioufahamu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ali ibn Abi Talib anasimulia kwa kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam anaona, anafanya nini? Anaona. Na hili limejidhihirisha wakati wa kifo cha Abi Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu. Ali anasema wakati muda wa kuondoka kwa Abi Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu umefika, Abu Bakari wakati nipo katika kichwa chake aliniambia maneno haya. Alisema, ya Ali, ewe Ali, nitakapokufa naomba unioshe kwa kiganja ulichokitumia kumwoshea Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na mtakaponiweka pamba na kunivisha sanda mkanipeleka mnataka kunizika, basi nendeni pale mahala alipozikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mkifika zungumzeni maneno haya, mwambieni ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, Abu Bakri yupo mlangoni, anaomba ruhusa ya kuzikwa mahala ambapo wewe umezikwa. Mkiona Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaruhusu kunizika karibu na yeye, basi nizikeni. Mkiona hamjapata ruhusa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mkanizike mahala wanapozikwa Waislamu wengine. Ali akamuuliza Abu Bakri, sasa Mtume amekufa, tutapata ishara gani ya kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameruhusu tukuzike karibu naye? Abu Bakari akasema, mtapata ishara, mtaona mlango ule wa kuingia mahala alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam una kitu unakifanya. Na kweli mara baada ya Abubakar kufa akamuosha. Baada ya kumuosha akaenda naye mpaka katika ule mlango. Kufika pale akazungumza yale yale maneno ambayo alielekezwa na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu kwamba Rasulullah, Abu Bakr yupo mlangoni anaomba ruhusa ya kuzikwa karibu na wewe. Kilichotokea nini? Kilichotokea, wakaona ile kufuli iliyokuwepo pale inaanguka katika mlango. Sallu ala Habib Muhammad. Fasami'u sauta hatifi yahtif adkhilu alhabiba ila alhabibi fa inna alhabiba ila alhabibi mushtaq, MUIGIZENI KIPENZI KWA KIPENZI CHAKE, kwani kipenzi anamtamani mpenzi wake. Sallallahu alaihi Muhammad. Lakini sio hilo tu, Mtume mwenyewe ameweka wazi kwa kusema tu'radu alayya a'malukum, matendo yenu mimi naonyeshwa. Fama ra'aytu min khairin hamidtu Allah alayhi, nitakapoona katika matendo yenu matendo mazuri, basi ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ra'aytu min sharrin istaghfartu Allah lakum, nitakapoona kuna mauzauza mnayafanya, basi nitawaombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana Mtume akikuona hapa unamtakia rehma, anafanya nini? Anafurahi, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na akikuona hapa upo katika hadhara ya Mtume, una mambo yako mengine nje ya hadhara yasiyofaa, anasikitika, anaambia ya Rabbi, msamehe mja wako. Nani kama Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Hii ni Mtoro TV.